Yeah,
Karibu kwenye 10 over 10, brother.
nashukuru sana bro.
Uko salama?
Niko poa sana.
Yaani Taita Taveta mumetuamulia, yani mnato just talanta upon talanta upon talanta.
Ya, tumeamua bana, hii ni zamu yetu na sisi 006 na si to shine, unajua?
Ehe.
Miaka mingi sana tumekuwa hapo hivyo tukipambana pambana, lakini bado game ilikuwa halijaeleweka.
Yeah.
Lakini sasa B Classic 006 ameamua kulitambulisha sasa game la 006 kabisa.
Ehe.
Shaona, yeah.
Nishaona, nishaelewa.
Kabisa.
Nishaona manake hata nimevaa hizi naona vizuri sana.
Haikatai bazu.
Hapo sawa. Bro, sijui kama niwewe kuuliza, but the name B Classic ilitokea wapi yani? If I have, just remind me. Yeah.
Ya, jina B Classic nakumbuka hiyo siku moja nilikuwa nimetoka zangu kupiga mishemishe nini. Nilikwambia hapo nyuma mimi nilikuwa napiga kazi ya kuchunga kabla sijaingia mambo na music. Nilikuwa ng'ombe, nilikuwa nafanya kazi kwa kuchunga ng'ombe kwa mtu.
Kuchunga ng'ombe, okay.
So katika ile nimepata kamchongo nini, nikaibuka studio pale vile. Nikamwambia producer bana, mimi kama niko na kaidia hivi, niko na talent yani ya kufanya music. Ndo alinipea jina sasa hapo la B Classic. Producer wangu anaitwa Top Play on the Beat, ndo tuna work naye mpaka sasa hivi, ndo alinipea hilo jina B Classic. So B Classic, B inamaanisha B for boy. Classic kijana fulani hivi mwambole, alafu lukuluku nini inakata, haikatai.
Aha. Luku luku.
Yeah.
Lazima. So kijana who was chungaring the ngombes.
Yeah.
To sasa hivi umefika, yani umefanya, umeshirikisha Nadia, pia sasa hivi umeshirikisha Sanaipei.
Yeah. Yeah, na kuna kazi nyingine nyingi kubwa kubwa zinakuja na wasanii wakubwa pia.
And many people wanaimba your songs word for word.
Yeah.
Tuanze na the one ulishirikisha Nadia, mlipatana vipi yani mka jam?
Yeah. Nadia nimeanza kumtafuta tu.
Because pia Nadia hafanyi collab na many people.
Yeah, najua.
Yes.
So Nadia nilianza kumtafuta 2017, umeona?
Okay.
Nilikuwa namtext pale vile napigwa ma blue tick nini. Umeona? Hiyo kipindi hiyo unajua. So saa ingine nilikuwa namuelewa juu alikuwa ananiambia mdogo wangu niko busy nini, na yeye alikuwa anapambana kupush brand yake, umeona? So mimi kitu kilinifanya mimi sikukata tamaa, nilijua kuna siku moja juu kama unamuelewa mtu kuna siku mtakuja kufanya kazi.
Yes.
So mimi niliamua tu kujipa ile imani, nasema kuna siku tu dadangu atakuja kunielewa na tutafanya kazi. So nashukuru sana management yangu Champion Records ilikuja ikasababisha tukakutana na Nadia, tukapanga project na tukafanya Call Me Baby sasa hivi. Tukaja tukaitoa. Sasa ile ndoto yangu yenye nilikuwa natamanigi siku moja zile ma blue tick zikaisha.
Zikaisha.
Yeah.
Baada ya blue tick, call me baby.
Yeah.
Hapo sasa that's what we call moving up in life.
Yeah, bro.
Hiyo design. Alafu sasa the latest nakuja umemshirikisha Sanaipei.
Yeah, Sanaipei.
Tell us hiyo nayo ilifanyika vipi?
Yaani huwezi amini ni kama ile unakumbuka nikija hapa hivi 10 over 10 ile day.
Yes.
So nilipofika hapo tulikuwa hapo hivyo nikamwomba dada, nikamwambia dada naomba tupige picha.
Yes.
Umeona?
Ehe.
So nilivyomwomba picha pale mimi nilijua kama atanikazia nini ule superstar nini, si unajua? Ila aliniambia njoo tupige picha mdogo wangu haina shida. Tukapiga picha, nikampea namba pale, nikamwambia sister yangu bana mimi niko na kipaji na wewe nimekuwa nikikufuatilia kuanzia kitambo, wewe ni legendary, umeona?
Ehe.
So ningependa kufanya kazi na wewe. Aliniambia ako busy lakini nimpe namba yake tutaongea. Umeona? Nimpe namba yangu tutaongea. So nilivyompea namba yangu, nimefika home akanitext akaniambia nitumie kazi zako nisikie. Mimi sikukausha bro, nilimtumia ngoma kama 10 hivi. Umeona?
I like it. Perfect. Yes.
Nilimtumia ngoma kama 10, nikamwambia sister yangu, yani alisikiza mpaka akasema zote ni kali sasa hata sijui nichague gani.
Ehe.
Nikamwambia sister yangu yenye utapenda tu. Na huwezi amini, aliniambia alichagua ngoma inaitwa Nakuja, umeona? Na hiyo Nakuja aliniambia mimi ndo niandike kila kitu. Na ataimba hadi mistari zenye nimeandika mimi.
Ehe. One.
So ni kitu kikubwa sana aliamua kuimba hizo mistari zangu. Sikuwahi fikiria kuna siku moja msanii mkubwa atakuja kuimba mistari zangu mimi nimeandika. So ni kitu kikubwa sana na tukafanya kazi inaitwa Nakuja, tumeachia iko YouTube.
Ehe.
Tunaenda nalo yani.
Wacha niseme vile Pastor Ng'ang'a angesema, na bado, na bado, na bado. Yani bro, I think kutoka story yako guys can learn about your persistence, pia patience.
Yeah.
And vile umesema kuna more projects. So this more projects zinakuja, is it solo projects, bado kuna collaborations?
Yeah. Yeah, niko na solo project zinakuja, niko na collab kibao zinakuja pia na wasanii wakubwa wa Tanzania na Kenya na nchi zingine hizo zenye zimebaki.
Okay. 006 mtatumaliza.
Yeah, 006 lazima waitambue. B Classic Mtumbadi.
Mtatumaliza kabisa.
Yeah.
Yaani tumeshukuru sana. Tuambie, umesema iko YouTube, tuambie pia social media handles zako.
Social media zangu YouTube pale ni B Classic 006, unaenda pale una subscribe, una comment, una like, una share na mabeshe zako. IG ni B Classic 006. Unani follow pale vile itakuwa fresh sana. Yeah, unakutana kijana mpambanaji mwenye anapiga kazi poa, unaisupport.
Pambanaji.
Yeah.
Na kila mahali, so music zangu zinapatikana kwa masoko yote ya music hapa duniani, umeona? Nikiongea hivyo na Amazon, Boomplay, kila mahali ngoma zangu zinapatikana, yeah.
Spotify, Tidal, iTunes, Amazon, yote, Boomplay, kila place. Hapo sawa. Yani wacha nikwambie mpambanaji, yeah. Kijana mpambanaji B Classic. All I can say is yani all the best, yani na hapa hivi 10Over10 tunakukaribisha tena na tena tena.
Nashukuru bro, kwanza nakumbuka ile siku nikija hapa uliniambia nikitoa ngoma tu nikwambie, na nimekuja na nimetimba hapa hivi.
Ndio hiyo, kabisa.
So nimejua wewe ni mtu wa maana kwangu sana, yani unanijenga sana.
Na bado.
Nashukuru sana.
Na bado.
Pamoja.